Shuhuda hizi ni za Wakristo mbalimbali kutoka sehemu tofauti ambazo zimetafsiriwa katika lugha ya Kiswahili. Shuhuda nyingi za namna hii zinapatikana katika chaneli ya YouTube inayoitwa Peniel Ngonde. Ushuhuda huu unaitwa Roho Zidanganyazo Kanisa. Bwana alifungua macho yangu ya rohoni katika ulimwengu wa roho, naliona maono ya ajabu. Naliona pepo wengi sana wakiwa katika mkusanyiko wa kikao. Mara ghafla wakaanza kubadilika, wakaanza kujibadilisha katika mwonekano wa kichungaji, wengine wakawa na mwonekano wa kiinjilisti, wengine wakawa kama manabii, wengine walimu, wengine vijana, wengine wazee. Shetani akaanza kuwapa maagizo kwa kusema, nendeni duniani, kafanyeni ishara na maajabu, nendeni mkafanye miujiza, nendeni mkawafundishe mafundisho ya uongo, leteni roho nyingi sana kwenye ufalme wangu. Mapepo wakamtii na kuanza kusambaa duniani kote kwa mwendo mkubwa sana. Bwana akanionyesha pembezoni mwa kiti alichokuwa amekalia Shetani. Hapo pembeni palikuwa na shimo refu sana. Ndani ya shimo hilo kulikuwa kumeandikwa majina ya makanisa ya Shetani yaliyopo hapa ulimwenguni. Ndugu mpendwa, tafadhali kuwa makini sana na makanisa unayokwenda kufanyia ibada. Kama kanisa unaloenda kusali alifundisha maagizo ya neno la Mungu kwa ukamilifu, inabidi umwombe sana Mungu akusaidie kupata kanisa ambalo linafundisha kweli yote ya Mungu jinsi inavyotakiwa. Kama kanisa alifundisha utakatifu, haki, unyakuo wa utakatifu, ujio wa pili wa Yesu Kristo na kuvaa mavazi mazuri yanayostiri mwili yasiyoonyesha maumbile, na utoaji mzuri wa sadaka na zaka, na uwepo wa moto wa milele. Kama kanisa alikuonye mara kwa mara kutengana na mambo ya ulimwengu huu na dhambi, inabidi ujiepushe na makanisa ya aina hiyo, kwa maana yanakuweka katika hatari kubwa ya kukosa ufalme wa Mungu. Katika maono mengine niliona mamilioni ya malaika wakienda kwenye makanisa mbalimbali duniani. Nilipokuwa nashuhudia hayo, nilianza kuonyesha furaha sana moyoni mwangu. Bwana Yesu Kristo akaniambia, mbona unafurahia? Hali hii inanihuzunisha sana. Hawa malaika unawaona ni mapepo waliojigeuza kwa mifano ya malaika wa nuru. Ni roho zidanganyazo makanisa zinazofanya kazi kwa kumwiga Roho Mtakatifu. Bwana akaniambia, hizi roho chafu zimeleta manabii wa uongo ili kufanikisha kazi zao za uharibifu. Hawa manabii wa uongo wanapoingiwa na pepo hawa wanakuwa hawana tena maisha ya kawaida. Huyu ni roho mchafu wa uongo ambao manabii wa uongo wanawapa watu duniani. Hawa manabii wa uongo hawatumiwi na Roho Mtakatifu wa kweli kutoka kwangu mimi Bwana Mungu. Hizi roho zidanganyazo zinaweka unabii na utume wa uongo kwenye midomo ya manabii hawa waongo kwa ajili ya kuwapa unabii watu duniani, na watu uzani ni mimi Bwana ndio nawatumia manabii na watumishi hawa. Nikaona kwenye maono watu wakitabiri, watu wakirukaruka na kufurahi, watu wakianguka na kugaragara chini pale ambapo manabii wa uongo wanapowaambia pokea upako wa Roho Mtakatifu. Nikaona watu wengi wakijitayarisha kupokea roho huyo wa uongo kwenye mioyo yao. Kwenye ulimwengu wa roho nikaona mafuta ya ajabu yakimwagwa juu ya vichwa vya watu wanaoenda kusali kwenye makanisa ya watumishi na manabii wa uongo. Watu hawa walikuwa na furaha sana usoni, wakizani Roho Mtakatifu ndiye anayefanya kazi zake kupitia watumishi hawa. Nikaonyesha mavazi ya watu hawa wanaoenda kusali katika makanisa ya uongo, joho na vazi lao la rohoni likiwa limechafuliwa na madoadoa. Ilivyoonekana ni kwamba watu hawa hawakuwa na maisha safi mbele za Mungu wa kweli. Kosa lao kubwa ni kwamba walizani wanaweza kumpokea Roho Mtakatifu wa kweli pasipo kuacha dhambi kabisa na kukataa mambo yote ya ulimwengu huu yasiyompendeza Bwana Yesu. Bwana akanionyesha katika maono mtumishi akiwa katika huduma kanisani. Mtumishi alikuwa akiweka mikono yake juu ya vichwa vya watu na kuwaombea. Alipowawekea mikono watu walianguka na kugaragara chini. Mtumishi alikuwa akiwatoa watu mapepo. Nikaona katika ulimwengu wa roho pepo zikiwatoka watu na kusimama pembezoni mwa miili ya watu hao waliotolewa hayo mapepo. Katika ulimwengu wa roho niliona hizo pepo zikimcheka sana mtumishi alikuwa akifanya hiyo huduma ya kutoa watu vifungo vya mapepo. Nikashangaa sana. Nilipochunguza vizuri katika maono hayo, nikagundua mtumishi alikuwa ni mwanamke aliyevaa hereni za ajabu ajabu masikioni, usoni alikuwa amejipaka makeup au mkorogo, kwenye lips mdomoni kajipaka wanja, mikononi amevaa makucha ya bandia, na mwilini kavaa suruali na nguo za kumbana. Wale mapepo walikuwa wakimdanganya yule mwanamke. Mapepo walijifanya kama vile wanatii mamlaka alionayo yule mwanamke. Baada ya huduma kuisha na watu kuruhusiwa kurudi majumbani kwao, wale mapepo wakarudi tena ndani ya miili ya watu wale waliokuwa wameombewa na yule mwanamke. Mapepo wakarudi tena kwenye miili ya watu pasipo watu wenyewe na yule mtumishi kutambua hayo yaliyotokea. Bwana akaniambia, mwanangu, shetani anawadanganya watu wengi sana wanaofanya huduma hii ya uponyaji na utoaji wa mapepo. Shetani wafanya watu na watumishi hawa kufikiri kwamba wana mamlaka ya kutoa watu pepo wachafu pasipo wao wenyewe kwanza kuacha kuishi na kuvaa kama watu wa ulimwengu wasionijua mimi Bwana na mkombozi wa maisha yao. Bwana akasema, mfungwa wa shetani hawezi kumfungulia mfungwa mwingine, wote wapo katika vifungo. Shetani ndiye anayefanya akili za watumishi hawa kufikiri kwamba wao wapo huru na wamekombolewa tayari kutoka nguvu za giza. Kwa hiyo hawana haja ya kujitenga na mitindo na mambo ya ulimwengu na kuendelea kuishi hivyo hivyo hadi siku yao ya mwisho duniani inapofika, na hatimaye roho zao huishia kwenda motoni. Bwana akaniambia, watu hawa wanadharau sana na kupuuza mamlaka ya nguvu za giza. Watumishi hawa hufikiri kwamba kutamka jina langu tu inatosha kufanya mapepo kuwatii na kuanguka chini ya miguu yao. Hilo ni kosa kubwa. Maisha ya dhambi ya watumishi hawa hufungulia mlango wa nguvu za giza kufanya kazi katika maisha yao na kudanganyika. Pepo zinapopiga kelele na mayowe ndani ya miili ya watu wakati wa huduma ya maombi na baadaye hutulia kimya kuonesha kwamba zimewatoka watu, haimaanishi kwamba ni kweli watu hao wameshafunguliwa kutoka vifungo vya mapepo. Hizi huduma za kutoa watu pepo wachafu, hata waganga wa kienyeji na waabudu shetani hufanya huduma hizi. Kinachofanya ni kwamba pepo watoka watu kwa muda kidogo, halafu rudi tena kwenye miili ya watu hao. Udanganyifu huu umeingia makanisani kwa sababu watumishi wengi hawataki kuacha maisha ya dhambi na kujitenga na mambo ya ulimwengu, na wameruhusu mambo na mitindo ya duniani kuingia makanisani huku wakidhani wanakwenda mbinguni. Makanisa ambayo yamegoma kuacha mambo ya ulimwengu na kuruhusu mitindo mbalimbali ya uvaaji, mavazi na uimbaji wa kidunia kuingia makanisani, makanisa hayo hayana nguvu ya kweli ya Bwana inaweza kutoa watu mapepo na kuweka watu huru mbali na vifungo mbalimbali. Makanisa haya yapo katika udanganyifu mkubwa na ucheko na shetani, kwa kuwa yanapeleka watu kwenye moto wa jehanamu. Shetani hudanganya watumishi wengi ambao hawaishi katika maandiko ya Mungu kwamba wanaye Mungu moyoni mwao na wana uwezo mkubwa wa kutoa watu mapepo na kufanya miujiza na kuponya wagonjwa. Watumishi hawa wapo pamoja na shetani kwa kujua au kutokujua, wakiongeza watu wengi katika ufalme wa giza. Niliona katika maono jitu la ajabu sana linaingia katika kanisa na likajigeuza kuwa kama malaika wa nuru. Mara ghafla likamtokea dada moja kanisani katika muonekano huo wa malaika wa nuru. Huyo dada akapewa unabii wa kutoa mbele ya kanisa kutoka kwa huyo malaika wa shetani. Yule dada akaenda mbele ya kanisa na kutoa ushuhuda kwamba ametokewa na malaika na kuambia kila kitu waumini alichopewa na huyo malaika wa giza. Watu wakaanza kufurahia kanisani na kutukuza jina la Mungu. Katika hayo maono Bwana akanipa utambuzi kuwa yule hakuwa malaika wa Mungu bali ni pepo kutoka kuzimu aliyejigeuza kama malaika wa nuru. Bwana Mungu akaniambia, watu wanaonitumikia katika roho na kweli, siwezi ruhusu wadanganywe na malaika hawa wa kuzimu. Bwana akasema, hizi roho zidanganyazo huwaingia watu ambao hawanitumikii mimi katika roho na kweli, na kuwafanya wanene kwa lugha, watoe unabii, waponye na kufungua magonjwa, wakizani ni mimi Bwana Mungu ndiye naye watumia watumishi hao. Kumbe ni nguvu za giza zinazoigiza kazi za Roho Mtakatifu. Bwana akasema, mapepo anajua maisha ya kila siku ya watu wa duniani. Kwa hiyo tumia watumishi hawa kutoa unabii kwa watu, kuwatabiria na kufanya ishara na miujiza. Watumishi hao hufundisha sana injili za mafanikio ya duniani pasipo kuambia watu wangu waache maisha ya dhambi na kuacha kufuata mambo na namna ya ulimwengu huu. Watu hawa hufundisha watu wangu kwamba mimi Bwana Mungu naangalia moyo wa mtu basi, pasipo kujali utakatifu wa nje. Watumishi hawa hawafundishi watu wangu kuvaa mavazi ya adabu ya kujistiri ili wasifanane na watu wa duniani ambao bado hawanijui mimi bado. Mambo ya duniani yameingia mahali pangu patakatifu. Watu wangu wakiendelea kuwafuata na kuwasikiliza watumishi hawa, wote wataishia kwenye moto wa jehanamu wasipoacha na kutubu na kuanza kunitumikia mimi Bwana wao wa kweli katika roho na kweli, na kuishi maisha matakatifu. Utakatifu wa rohoni na mwilini. Nataka watu wangu wajitenge kabisa na mitindo na mambo ya ulimwengu huu. Roho wangu Mtakatifu hawezi watumia watu wangu kama hawataacha maisha ya dhambi na kujitenga kabisa na mambo na mitindo ya ulimwengu huu. Bwana akanionyesha nabii wa uongo akitabiri. Alikuwa akiwatabiria watu baraka kwa jina la Yesu. Watu wakaamini kwa imani maneno ya uongo yaliyotoka katika kinywa cha nabii huyo wa uongo. Watu walitabiriwa wakaanza kupokea baraka za vitu mbalimbali sawa sawa na nabii wa mtumishi ule wa uongo. Baraka hizo walizopokea hazikutoka kwa Mungu bali zilitoka kwa shetani na mapepo. Watu walipokea baraka zile kutoka kwa Mungu wa yule mtumishi ambaye sio Mungu aliye hai Yesu Kristo. Watu walipoona baraka zinawafikia maishani mwao, wakazidi kuweka imani sana kwa mtumishi yule ambaye alikuwa atumiwa na Mungu aliye hai. Bwana akaniambia, lengo la roho hizi zidanganyazo kuwabariki watu hawa ni ili kwamba wabaki katika makanisa haya ya uongo. Ndiyo maana ishara, maajabu, miujiza na baraka za kiuchumi na fedha zinatolewa sana huku kwa nguvu ya uasi, ili kwamba watu wanaohudhuria makanisa haya wazidi kuwa vipofu na kutawaliwa na giza hadi siku yao ya kuondoka duniani inapofika, na mara wajikuta wameishia kuzimu kwenye adhabu na jehanamu ya moto. Watu wanaohudhuria makanisa haya hufungwa na nguvu za giza, na kweli ya Mungu huzuiwa kuingia kwenye mioyo na masikioni mwao. Bwana akanionyesha kanisa jingine, watu wakitoa shuhuda madhabahuni. Watu walisema kwa kuwa wamepata kazi, wengine wakasema tumepandishwa vyeo, wengine tumeongezewa mishahara, wengine wenye makampuni wakasema wanapata faida. Wakawa wakimsifia sana mchungaji wao kwamba aliwapa maneno ya unabii na ametimia kama alivyosema. Lakini mchungaji huyo kabla ya kuwatabiria watu hao aliwaambia watoe kiasi kikubwa sana cha fedha madhabahuni ili kwamba wamuone Mungu akifanya kazi kwenye maisha yao. Siku watu walipokimbilia madhabahuni kutoa fedha katika ulimwengu wa roho, niliona mapepo wakishuka na kuja kuleta baraka za mafanikio ya mali na fedha. Mchungaji huyo alikuwa na mamlaka sana, lakini alikuwa anatumiwa na nguvu za giza. Pia nikatambua kuwa mchungaji huyo alikuwa ni mpenda fedha sana, kwani yeye hawezi kufanya huduma sehemu yote ile pasipo kulipa fedha kwanza. Mchungaji alikuwa akiamini moyoni mwake kwamba alikuwa akifanya kazi ya Bwana. Bwana akaniambia, mpango wa shetani ni kutaka kuangamiza kabisa makanisa yote ya kweli kwa kupitia makanisa haya ya uongo.
Watu wengi wameacha kwenda kwenye makanisa yanayofundisha kweli ya Mungu na wamehamia kwenye makanisa haya ya uongo. Bwana akaniambia, watu hawa wanakimbilia katika makanisa haya ya uongo. Watu hawa wanaokimbilia katika makanisa ya uongo watadanganywa na kudanganyika, na mwisho wa siku hawataingia katika ufalme wa mbinguni kwa sababu hawayafahamu maandiko yangu matakatifu. Mpango wa shetani ni kukamata roho nyingi sana ili ziende naye motoni, na kwa kutumia makanisa haya ya uongo, makanisa mengine mengi yatafunguliwa ili kuendelea kufundisha mafundisho ya uongo. Bwana akaniambia, waonye watu wangu wanaohudhuria makanisa ya kweli kuwa wasifuate mafundisho ya makanisa haya ya udanganyifu na uasi. Bwana akaniambia tena, kwa sababu ya makanisa haya ya uongo, baadhi ya makanisa yanayofundisha kweli ya Mungu yatajiharibu kwa kuanza kufuata na kufundisha na yenyewe pia mafundisho haya ya uongo kutoka katika makanisa haya ya kuzimu. Waambie kanisa langu kuwa Roho Mtakatifu anakaa kwenye maisha ya watu wanaoishi maisha matakatifu. Watu wanaoishi katika maisha ya dhambi huku wakiomba Roho Mtakatifu awatembelee katika maisha yao hawezi kuajiria endapo hawatoacha kuufuata ulimwengu na mambo yake mabaya. Watu wengi ambao hawataki kuacha kuufuata ulimwengu na mambo yake mabaya wapo katika vifungo vya shetani. Bwana akaniambia, watu hawa hutumiwa na mapepo huku wakidhani ni Roho Mtakatifu yupo katika maisha yao. Watu hawa udhani wamejawa na Roho Mtakatifu na udhani uwepo wa Mungu upo katika maisha yao. Hawaniombi mimi Bwana niwape utambuzi na kuwaonesha kweli yangu kama inavyotakiwa. Hawajichunguzi maisha yao ya kila siku kama yananipendeza mimi Bwana niliye mkombozi wa kweli wa maisha yao. Hawaniombi kwamba niwasaidie kuachana na dhambi zao. Hawaniombi kwamba niwaepushe na uasi na nguvu za shetani. Waambie watu wangu, Roho wangu Mtakatifu ni safi na hakai katika hekalu zisizosafishwa. Roho Mtakatifu anahitaji nafasi ya kwanza katika mioyo ya watu wangu. Waambie watu wangu wasipende dunia na mambo yake maovu. Watu wasiotii maandiko yangu ya Biblia, watu hao wanatembea katika hali ya uasi na wapo katika mamlaka ya adui yangu ambaye ni adui yenu pia shetani. Bwana akanipa maono mengine. Nikajikuta nimesimama kwenye lango kuu la kuingilia mbinguni. Mara nikaona mchungaji mmoja yupo mlangoni hapo wakitazamana na malaika wa Mungu. Malaika wa Mungu akaanza kutafuta jina la mchungaji huyo kwenye kitabu cha uzima wa milele. Lakini jina la mchungaji halikuonekana katika kitabu kile cha uzima. Mchungaji akapatwa na mshangao na kuanza kusema, haiwezekani, mimi ni mtoto wa Mungu. Mbona duniani nilikuwa nimeokoka? Mbona duniani nilikuwa namtumikia Mungu? Mbona duniani niliombea watu na wakapona? Kama nalikuwa sio mtumishi wa Mungu, isingewezekana Mungu kunipa uwezo wa kufanya miujiza yote ile. Malaika akaanza kumuonyesha jinsi maisha yake yote yalivyokuwa wakati yupo duniani. Mwanzoni kabisa huyu mchungaji alikuwa anafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu sana na alikuwa amejaa na Roho Mtakatifu. Mchungaji alimwomba Mungu ampe karama ya uponyaji na unabii. Mungu akampatia karama hizo. Huduma na kanisa la mchungaji huyo likakuwa sana na kupata waumini wengi sana. Mchungaji alivyoona kanisa linakuwa, akaanza kujitukuza moyoni mwake kuwa kwa juhudi zake yeye mwenyewe kama mchungaji ndio maana kanisa limepata mafanikio makubwa. Akumrudishia Mungu utukufu na kiburi kikaingia moyoni mwake, na akaanza kutumia karama alizopewa na Mungu, karama hizo za uponyaji na unabii kwa ajili ya kujipatia mali na fedha. Katika hayo maono nikaona Roho Mtakatifu akiondoka katika maisha ya mchungaji huyo. Roho Mtakatifu akaondoka na karama zile za uponyaji na unabii. Mchungaji akajikuta amekaa mwezi mzima pasipo uponyaji hata moja na unabii kutokea katika kanisa lake. Mchungaji akaanza kuomba maombi ya jazba mbele ya Mungu kwamba Mungu amrudishie zile karama za uponyaji na unabii alizopewa awali. Mchungaji hakutaka kufanya kabisa maombi ya toba na akaendelea kusali mbele za Mungu kwa maombi yale ya jazba kwa Mungu. Mara nikaona roho mchafu kutoka kuzimu akiingia kwenye moyo wa mchungaji, na huyo roho wa shetani akaleta nguvu ya uponyaji na unabii kwa mchungaji. Mchungaji akaanza tena huduma za uponyaji na kutoa unabii kwa watu, huku akitaka apewe fedha nyingi sana kila alipofanya huduma. Katika kufikiri kwake, mchungaji alidhani Mungu alimsikia maombi yale ya jazba na Mungu kamrudishia tena karama hizo za uponyaji na unabii. Pale katika geti la mbinguni, mchungaji akapatwa na mshangao tena baada ya malaika kumuonesha maisha yake yalivyokuwa duniani. Mchungaji akasema, ina maana nilitumiwa na pepo kufanya ile miujiza? Malaika akamjibu, Mungu alimchukua Roho Mtakatifu na karama zake kutoka kwenye maisha yako kama alivyofanya kwa Sauli mfalme wa Israeli na kama alivyofanya kwa Samsoni pale walipofanya dhambi. Lakini Samsoni alipotubu, Bwana alimrudishia tena Roho Mtakatifu na karama aliyokuwa amepewa. Wewe kama mchungaji ukutaka kutubu dhambi zako, ukujishusha mbele za Bwana kwa ajili ya kuomba toba. Ona sasa umekufa katika dhambi zako. Mchungaji akapiga magoti haraka mahali pale na kuanza kuomba kwamba asamehewe. Ghafla nguvu ya ajabu ikaja kumzoa mchungaji yule na kwenda kumpeleka na kumtupia kuzimu kwenye moto mkali na kwenye mateso makuu. Katika maono mengine niliona nabii akiwa kuzimu kwenye moto na alikuwa katika mateso makali. Wakati nabii huyo alipokuwa hai duniani, pepo alimtokea nabii huyo katika muonekano wa malaika wa nuru na akampatia unabii. Pepo akamwambia, ongea na mchungaji wa kanisa lako, muandae kongamano la uponyaji na maombezi. Nabii akaenda kumwambia mchungaji mambo yale. Walipoanza kongamano hilo la uponyaji na maombezi, miujiza mingi sana ilitokea. Mambo yote yule malaika wa kuzimu alikuwa akimwambia nabii ayatende, nabii alihakikisha anatimiza maelezo yote. Huyo malaika akaanza kutoa maono ya uongo kwa nabii yule ili nabii ayapeleke kwenye kanisa. Kwa sababu maono yalikuwa ni ya uongo, roho ya kuchanganya na kuvuruga waumini ikatapakaa kanisani. Waumini wengi wakaamua kuondoka katika kanisa lile. Na nabii yule alipokufa alijikuta yupo kuzimu kwenye moto na mateso makali. Bwana akaniambia, watumishi wengi wanaruhusu roho zidanganyazo kuwatumia pasipo wao kuniomba mimi Bwana kwamba niwape utambuzi kwamba ni mimi niliyowapa maono na karama hizo. Watumishi wengi hawataki kuzipima roho zidanganyazo kwa kutumia maandiko yangu ya Biblia. Watumishi wengi hawataki kuacha baadhi ya dhambi katika maisha yao. Ndio maana shetani anapata mwanya wa kuwatumia na kuwadanganya, na baadaye watumia watumishi hawa kudanganya watu wengi zaidi. Waambie watu wangu, ili Roho Mtakatifu watumie, ni lazima wanitumikie katika roho na kweli. Ni lazima wajitofautishe na watu wa ulimwengu ambao bado hawanijui mimi Bwana. Ni lazima wasipende dunia na mambo yake. Ni lazima wasilete mitindo ya uvaaji na uimbaji na unywaji wa kidunia kwenye madhabahu zangu takatifu. Watumishi wengi hawataki kulitii na kulifuata neno langu. Watumishi wengi hawataki kuishi kwa hekima na busara. Watumishi wengi hawaniwakilishi mimi Bwana kama mkombozi na mtawala wa maisha yao. Watumishi wengi hawataki mimi Bwana niwe mtawala wa maisha yao yote. Wanaishi kama wanavyotaka wao, huku akisema neema yangu imewakomboa. Kwani neema maana yake ni wao kufanya maovu? Kwani neema maana yake wavae mavazi ya kikahaba? Wanafikiri kulitajataja jina langu pasipo kurekebisha mwenendo wa maisha yao ndio itawawezesha kuingia mbinguni. Waambie watu wangu, wasipotubu na kubadili mifumo mibovu ya maisha yao, hakika jehanamu ya moto inawasubiri.
Hakuna uovu wowote utakaoingia katika ufalme wangu wa mbinguni. Bwana akaniambia, siku zijazo makanisa mengi ya kishetani yatafunguliwa kwa ajili ya kusambaza injili za uongo ambazo zipo kinyume kabisa na mambo ya ufalme wangu wa mbinguni. Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 hadi mstari wa 32. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyokuu na itishayo. Na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliita jina la Bwana ataponywa. Kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuwako watu watakaookoka, kama Bwana alivyosema, na katika mabaki hao awaitao Bwana. Bwana akasema, mapepo wanayajua maandiko haya, na wao wanayatumia kusambaza maono ya uongo na udanganyifu ili kuvuruga kanisa. Roho Mtakatifu anawapa watu wengi jumbe mbalimbali na maono ili kuliimarisha kanisa langu. Na shetani naye anawapa jumbe mbalimbali na maono kwa watu wale ambao wanadhani wananitumikia mimi Bwana, wakati tayari walishafarakana na mimi Mungu wao kutokana na mwenendo mbaya wa maisha yao na dhambi zao wanazofanya sirini, wakizani mimi Mungu sioni wala sijali. Watumishi hawa wasipotubu na kubadili mfumo mbaya wa maisha yao, wataendelea kudanganya na kudanganyika mioyoni mwao. Waambie watu wangu watubu upesi. Kuna watu husema, kanisani kwetu hatuna haja ya kutembea katika sheria za Mungu. Mbona hatufuati sheria zote za Mungu, lakini tunafanya ishara, maajabu na miujiza? Bwana akaniambia, watu hupenda makanisa namna hii kwa sababu kuna miujiza. Hii haimaanishi kwenye makanisa haya kuna uwepo wa Mungu. Kwenye majumba ya waganga na washirikina kuna miujiza na unabii vile vile. Waambie watu wangu, uwepo wangu haupo katika makanisa haya. Mimi sipo kabisa katika makanisa namna hii yasiyofuata na kutii sheria na maandiko yangu matakatifu ya Biblia. Mimi Bwana Mungu sifanyi ishara, maajabu na miujiza mahali ambapo hakuna toba ya kweli. Mimi Bwana Mungu sipo mahali ambapo hakuna moyo wa kujishusha na wokovu wa kweli. Siwajui watu hawa. Kuna faida gani mtu akaponywa magonjwa na kupokea miujiza, lakini mwisho wake roho ya mtu huyo ikaishia kwenye jehanamu ya moto? Watu wengi wananena kwa lugha za ajabu ajabu zisizo za Roho Mtakatifu, na watu hawa hutoa unabii na kufanya miujiza, lakini si kwa uwezo utokao kwa Roho Mtakatifu. Watu hawa husema kwamba wamenipokea mimi Bwana Yesu kama Bwana na mkombozi wa maisha yao, lakini hawataki kuishi maisha matakatifu. Hawataki kuishi maisha ya kunipendeza mimi Bwana Mungu niliyewaumba. Wanataka kuishi maisha ya kifahari. Hawataki kuacha kufuata mitindo mibaya ya ulimwengu huu. Watu hawa hawajizuii kutotimiza tamaa mbaya za mwili na tamaa ya ufahari wa kumiliki vitu vya ulimwengu huu. Hawanitafuti katika maombi kwa zawadi mbalimbali ambazo mimi Bwana ningewapa na kuwabariki. Wanapenda sana kuharakisha kupata zawadi na karama mbalimbali kutoka kwangu mimi Bwana pasipo kurekebisha maisha yao kwanza. Waambie watu wangu watubu na kunirudia mimi Bwana niliye mkombozi wa kweli wa maisha yao. Waambie warudi katika njia iliyo sahihi na bora. Waambie warudi katika njia ya kweli ya nuru ing'aayo na kufukuza giza katika maisha yao. Watu wangu wakinirudia katika toba na kweli, mimi Bwana Mungu nitawapa zawadi na karama za kweli. Nitawatoa katika hali zao za udanganyifu. Mathayo sura ya 24 mstari wa 24 hadi wa 27. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza, kama yamkini kuwapoteza hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia, yuko jangwani, msitoke; yupo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Bwana akaniambia, mwanangu, shetani hawezi kumtoa shetani mwingine. Shetani amefanikiwa sana kuwapotosha watu wangu. Mapepo yanahitaji watu ili kufanya ishara, maajabu na miujiza. Mapepo wafanya watu wangu waweke tumaini lao lote katika miujiza na maajabu ya watumishi hawa. Mapepo huwafanya watu wangu waamini na kutoa maisha yao yote kwa watumishi hawa wa uongo. Mapepo hufundisha injili ya uongo kupitia watumishi hawa ili kupotosha na kusababisha roho za watu wengi zishindwe kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nikaona katika maono mtumishi mmoja akifanya huduma ya maombezi. Nikaona katika kiganja cha mkono wa mtumishi huyo kuna alama ya mchoro wa nyota iliyopinduliwa. Mchoro huo ulikuwa hauonekani kwa macho ya kibinadamu. Mtumishi akaweka mkono wake katika tumbo la mwanamke mmoja mgonjwa. Mtumishi akasema, mwanamke huyu ana uvimbe wa saratani tumboni. Mtumishi akafanya maombi ya kuvunja ugonjwa uliokuwa tumboni mwa mwanamke yule. Nikaona katika maono hayo ndani ya ulimwengu wa roho, uvimbe ule ulimtoka yule mama na ulikuwa katika muonekano wa kama mpira wa duara. Uvimbe ule ukaenda kukaa kwenye ile nyota iliyokuwa mkononi mwa yule mtumishi. Ule mchoro wa nyota mkononi mwa mtumishi ulikuwa kama vile una nguvu ya kuvuta vitu, kama vile sumaku inavyofanya kazi. Mtumishi akaenda kumwombea mtu mwingine mwanamume. Alipomwekea mkono yule mwanamume, nikaona tena katika ulimwengu wa roho ule uvimbe wa saratani ukatoka kwenye mkono wa mtumishi yule na kumwingia yule mwanamume. Wakati yule mwanamke kapona saratani, muda huo huo ugonjwa ukawa umerushiwa kwa mtu mwingine. Nikatambua kuwa shetani haachi watu wa Mungu watoke katika vifungo. Anachofanya ni kusafirisha magonjwa kutoka mwili mmoja kwenda mwili mwingine. Bwana akanionyesha kanisa moja ambalo ni la muda mrefu. Lilikuwa na takriban miaka 50. Nikatambua hapo mwanzo kanisa hilo lilipokuwa limeanzishwa, waumini walipewa na Mungu karama mbalimbali na kutoa unabii. Hata sasa kanisa hilo bado waumini wanaendelea kutoa unabii ingawa wameruhusu dhambi kuingia kwenye kanisa. Nikasema, Bwana, mbona wanaendelea kutoa unabii na wanazo karama za Roho Mtakatifu ijapokuwa wanaishi katika maisha ya dhambi? Yesu akaniambia, walipokuwa wanaishi maisha ya kunipendeza hapo mwanzoni, Roho wangu Mtakatifu alifurahi sana kujumuika nao na kuwapa karama mbalimbali za utumishi. Lakini leo hii kuna aina mbili za unabii zinazotoka katika kanisa hili. Kuna unabii wa uongo wanaotoa wao kama wao kutokana na tamaa zao mbaya. Nabii hizo hutoka katika mioyo yao wenyewe kutokana na tamaa zao mbaya. Wanatabiri kwa ujasiri na imani, wakitaka matakwa yao yatimizwe, wakiamini maneno yao yana nguvu. Lakini kusudi langu halipo katika kusudi lao. Mimi ninapomtumia mwanadamu kutabiri, ni lazima maneno yangu niliyotamka kupitia mtumishi huyo yatimie. Mimi siyo mwanadamu hata niseme uongo. Unabii mwingine unaofanya kazi kwenye kanisa hili ni ule wa roho zidanganyazo. Kuna makundi ya Wakristo ambao tayari wamekwisha kamatwa na nguvu za giza, na wao ufikiri ni Roho Mtakatifu ndiye anayewatumia. Moto unaowaka maishani na vifuani mwao sio moto wa Roho Mtakatifu. Watu wangu wanatakiwa kwanza kujichunguza maisha yao ya kila siku na kupima kama ni kweli Roho Mtakatifu anawatumia. Wakiona kwamba kuna dhambi yoyote ipo katika maisha yao na hawajaitubia bado kwangu mimi Bwana na kuiacha, hakika wajue kwamba roho chafu za uasi zinawatumia. Ni lazima wafanye maombi ya kujitoa au kutolewa hao pepo wachafu wanaowadanganya, ili mimi nikae ndani yao na kuwatumia. Bwana akaniambia, kama mtumishi au muumini hana hofu ya Mungu na anaishi kama atakavyo, si katika mwenendo unaonipendeza mimi Bwana, mtu huyo atambue kuwa shetani atamtumia roho na pepo wachafu. Mtu huyo hata kama anafanya miujiza mbalimbali, ishara, maajabu na kutoa nabii na zikatimia, mtu huyo asifikiri kwamba anafanya hayo kwa uwezo wa Roho wangu Mtakatifu, bali ni hao pepo wachafu hufanya kazi kupitia yeye. Mtu huyo asipotubu na kuacha mwenendo wake mbaya, siku atakapoaga dunia, mtu huyo ndipo atakapotambua kuwa Roho Mtakatifu alishamwacha pasipo yeye kutambua kilichotokea katika maisha yake wakati yupo hai duniani katika ulimwengu wa roho.